Wizara yetu imekuwa mdau mkubwa wa masuala ya michezo na imekuwa ikiunga mkono juhudi zote za kuwajengea kimichezo watumishi wake. Aidha, mlezi wetu ambaye ni katibu mkuu wa wizara ameweza kuhakikisha taasisi zote zilizo chini ya wizara zinajumuishwa kwenye klabu ya wizara na kushiriki katika programu ya michezo ya ndani na nje ya wizara. Utaratibu huu umeiwezesha klabu ya wizara kuwa na mafanikio makubwa na kuwa kinara kwenye mashindano mengi inayoshiriki. Dhamira ya wizara ni kuendelea kusimamia klabu na kuiwezesha kukua, hivyo kuendelea kuwa mshindi katika mashindano na michezo mbalimbali. Ndugu wana michezo, ushiriki wa wafanyakazi katika michezo ni muhimu sana kwa kuwa pia huwafanya wawe na afya njema. Mazoezi huwezesha wafanyakazi kuepuka magonjwa yasiyoambukizwa. Kama ilivyo ada, wizara yetu itaendelea kuiwezesha klabu ya michezo ya uchukuzi kushiriki katika mashindano yote pamoja na kuandaa mabonanza kwa kushirikiana na taasisi zilizo chini ya wizara. Aidha, niwakumbushe wanamichezo kushiriki katika mazoezi na michezo kwenye maeneo mnaoishi ili kujenga utamaduni wa michezo. Nimeambiwa kuwa bonanza la awamu hii limedhaminiwa na TASAC. Utamaduni huu unaiwezesha klabu yetu kupata muda wa kutosha wa kufanya mazoezi na kuona vipaji vingine vipya. Nizikumbushe taasisi nyingine kujiandaa vizuri zamu yao itapowadia. Mwisho kwa bonanza hili ni kuanza kwa bonanza lijalo. Hivyo, kutokana na maelezo niliyopewa, bonanza lijalo napenda kutangaza kuwa litafanyika Zanzibar ili pia tudumishe muungano wetu. Bonanza hili litafadhiliwa na mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA.
Kukutanika kwetu hapa si kwamba tunaimarisha tu afya, lakini pia tunatengeneza mahusiano, lakini pia linarahisisha mawasiliano wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu.
La kwanza lilianza na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, lakini bonanza letu la pili lilifanyika na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA, na bonanza letu la tatu lilifanyika pale Dodoma, liliratibiwa na wizara. Bonanza letu la nne lilidhaminiwa na bandari TPA. Bonanza letu la tano lilidhaminiwa na TRC. La sita lilifanywa na udhamini chini ya udhamini wa LATRA. Bonanza letu la saba udhamini
Taasisi ya TASAC.